Tutoe elimu, kwa sababu wakitelekezwa watoto wakakosa malezi, tunatengeneza taifa bovu. Kwa hiyo haya nilisema niyazungumze ili sababu napata taarifa nayo sana kila siku, watu wanapigana, watu wanakatana masikio kule Mara, kwamba mtu anamkata sikio mke wake ili mmeoana wenyewe, mmependana wenyewe. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatuongezea tatizo la ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mwanamke kama alivyo binadamu anastahili heshima, anastahili kutunzwa, anastahili kupendwa, anastahili kusemezwa maneno mazuri. Na viongozi wetu wa dini msiache kusisitiza mambo haya. Wakati mwingine huwa tunasahau. Wakati mwingine huwa tunasahau, basi nyumba inageuka inakuwa kama shimo la moto. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno hayo, nilikuwa najaribu kuelezea shida tulionayo kwenye mkoa wetu. Nirudie kuwaomba wataalamu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mkienda kwenye mikutano yenu msiache kusema jambo hili, msiache kuiasa na kuielimisha jamii. Wataalamu na maofisa wote, mkienda vijijini, msiache kuzungumzia ukatili wa kingono. Na sasa hivi, waheshimiwa wa DC, kodoeni sana macho kwenye vibanda vya video, vibanda vya michezo ya watoto, game stations na nini, tuition. Lazima tufuatilie maeneo haya, ndiko ambako hawa wanaofanya ukatili wengine wa watoto wamejificha huko. Kwa hiyo tuition zetu haziko salama, sehemu za michezo ya watoto haziko salama, sehemu za watoto wanakwenda kubembea unawaacha peke yao hapako salama. Lazima maeneo haya wazazi tuchukue tahadhari kubwa sana. Unakaa na mjomba, mtoto wa babu, mtoto wa shangazi, si mtoto wa nani nyumbani kwako, usipaamini 100%. Lazima tuchukue tahadhari na lazima tuchukue jitihada za kuwalinda watoto wetu, sababu haya unayoyaona yanafanyika kwenye maeneo kama haya. Lakini angalieni hili la kutuma watoto usiku tuweze kulidhibiti. Mtoto anatumwa saa 4 usiku kwenye kibanda cha chips. Haya mambo yanatusababishia matatizo makubwa sana. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza maneno hayo, tumie tena fursa hii kuendelea kuwaasa, tuendelee wananchi wote wa Iringa, tuachane na mila na desturi zilizopitwa na wakati, mila za kumpiga mwanamke, mila za kwamba wewe ukiwa na watoto wengi huwatunzi ndio mwamba, zimeshapitwa na wakati. Mila za kudanganywa na mganga wa kienyeji, kabake, kalawiti ndio utapata utajiri, hakuna hata mmoja aliyewahi kupata utajiri. Utajiri unapatikana kwa kufanya kazi. Kalime sana, afanye biashara sana, utapata utajiri.